Wale watu wanakoga mchana, sijui mimi tu macho yangu au wengine mnaonaga wanakoga mchana. Siku ya kwanza nimepita, unamkuta mwanaume yupo pale anakoga, kabakisha kinani chake hivi, tena anatizama barabarani, habari hana. Siku ya pili unamkuta mwanamke katika kanga yake anajilovya tu maji pale anaoga njiani. Haya mambo hayakuwepo. Sasa hivi tukikukuta pale mwanamke unaoga, utakula mikwaju. Kwa hiyo mkawaambie hizi tabia hazipo na hazikubaliki kwenye haya maeneo. Lakini pia sasa hivi katika mji wetu kuna vibaka. Zamani kutembea usiku Tumbuju ulikuwa unahofia kwamba wanga, kuna wanga. Ndio ulikuwa woga wa zamani. Usiku huu hawakwambii vibaka, wanaambia usiku ndugu yangu watu wapo kazini. Kazi si zipo? Au hamna kazi za usiku? Zipo. Ndio maana anasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari za usiku zinapozagazagiza. Kwa maana Mwenyezi Mungu anajua usiku kuna kazi, zikizagazagiza kuna kazi. Lakini hapa tuliopo hapa hawapo hao watu, hawapo kabisa. Au wapo? Wanyoshe mkono. Hawapo. Na Mwenyezi Mungu atujalie hivi hivi tuishi katika mazingira. Kwa hiyo sasa hivi Tumbuju kuna nini? Kuna vibaka ambacho kitu kitembea usiku wa sasa hivi utakuta sijui 44, 40 ngapi wanaitwa wale? 45, sasa sijui kwa idadi yao au vipi. Juzi kuna mtu anansimulia wanakimbizwa mtu na ndoo. Kumbe sasa hivi washavuka mchezo wa Dar es Salaam maeneo ya Temeke ndani ndani, wana mtindo na kabla hawajakukamata wanakuvika ndoo kubwa, kwa maana unakuwa mikono ishabana hivyo, wao wanaingia mifukoni. Kwa maana sasa usimuone mtu na ndoo kafikiri dagaa atakuvika. Haya mambo Tumbuju yalikuwa afanyeje? Hayapo. Ni kwa nini yanatokea haya? Ni kwa sababu tunapoteza asili yetu ya watu wa Tumbuju. Na katika kuharibika huko pia sio wageni tu, mpaka wenyeji pia uharibifu huo upo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunaungamana katika ili kulijenga hili darasa. Na tunashukuru tokea jana kuna baadhi ya watu tunashirikiana nao darasa pale hili lishe, na baada ya hapo tutafanya kila mwaka shughuli kubwa. Allah tupe afueni na Allah tuongoze katika hilo. Tutakusanyika hapa, tutaita madrasa, tutafanya shughuli kubwa, na tukiomba baada tu ya shughuli hii itapatikana hata kamati, tuanze na ujenzi wa madrasa. Leo hii tumepata neema kubwa katika huu mji wetu. Lakini pia la mwisho nazungumza na vijana. Vijana tuliokuwepo katika maeneo ya mabanda pale, vijana tuliokuwepo katika vituo vya bodaboda, vijana tuliokuwepo katika huu mji, sisi ndo wazee wa baadaye. Mzee Kasimu kasema hapa yupo kwenye nini? Kitu gani? Yupo kwenye Aisha. Na swala ya Aisha ushamaliza. Kwa hiyo pale kuna ofa, kama utaipata asubuhi tena utalinyu laini mpya au utaondoka moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu asema akikuongeza umri, waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi afala yaqilun. Akikuongeza umri Mwenyezi Mungu anasema anakuvunja vunja. Ndio maana baada ya kukaa hivi sasa utakuwa unatembea hivi, mwisho wa siku na kaa zako kitako. Vijana tushikamane. Na naomba katika ili darsa tutakalojenga, vijana tushikamane katika kulieneza hili. Kuna watu vijana katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walisilimu ndani ya miaka 7, lakini vijana walifanya mambo makubwa. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alionekana kafadhaika. Wanamuuliza sahaba, we Mtume umefadhaika kitu gani? Anasema laqad tuwfiyat Saad, leo Saad ibn Muadh amefariki. Akamuuliza, sasa kwa nini umefadhaika? Akasema laqad istaza arshi rahmani limauti Saadi. Kijana huyo anasema kufa kwake huyu kijana, arshi, kiti cha Mwenyezi Mungu kile kimetingishika. Sasa akamuuliza, mbona sasa kama limetingishika, mbona una haraka ya kwenda?
Akasema akhsha an tasbiqana almalaika kama sabaqatna fi mauti Handhara, nawahi kukimbilia kwenye msiba wa huyu kijana, wasije malaika wakatutangulia kama vile yalivyokuwa mauti ya Handhara. Handhara alioa saa 12 jioni, akaingia ndani na mke wake. Asubuhi kabla hajaamka saa 10 wanasikia ile aljihadu fi sabilillah, aljihadu fi sabilillah. Akaona msafara unaopita enda kupigana vita huu utanishinda, la sivyo hapa nitoke haraka haraka. Hakuwahi kuoga janaba. Kwa hiyo katoka zake kaunga msafara. Alipofika kule yule jamaa akafanya nini? Amefariki. Katika maiti zimelazwa maiti, wanakuta maiti zote zina damu isipokuwa maiti ya Handhara inatoa maji. Ya unakuta maji yanachulizika. Maswahaba wanamuuliza mbona ina maji? Ama mbona haitoi damu inatoa maji? Mtume anaambia hapana, wa kaifa la takunu kadhalika, kwa nini isiwe hivi? Kwa sababu huyu sasa hivi anaoshwa na malaika janaba. Yani lile janaba hakuwahi kuoga, akikimbilia kwenye vita, wale anatoa maji unaona ni maji, kumbe malaika wanateremsha maji kumuosha yule janaba ili mradi aingie katika mandhari mengine. Kwa hiyo Saad ibn Muadhi anakimbilia kule, Mtume akanani, na wamefika msibani, wanamkuta Mtume anatembea kujisemea kwa kuchechemea. Wakamuuliza, kwa nini unataka kuchechemea? Anasema uwanja sasa hivi haukaliki, haukaliki, umejaa nini? Malaika. Wamenyanyua jeneza la kijana huyu miaka 37. Wamenyanyua jeneza naliona jepesi, wanamwambia Mtume, mbona kama hamna kitu mu? Wengine mpaka wanataka kufunua kuangalia ndani kuna nini, mbona hamna kitu? Akamwambia kaifa la takunu kadhali wa qad hamalatuhu almalaika. Anasema msione hivyo, hamubebi nyie hapo, au malaika wamelishika, wamelishika kweli kweli, nyie wala hamubebi, mmelishika tu. Kasilimu na miaka 30, Saad ibn Muadh kafariki na miaka 30 na ngapi? Na 7. Ni kijana. Kwa hiyo kijana, vijana sisi tushikamane, tuingie katika hili zoezi letu kubwa katika masala mazima ya ujenzi, na wanafunzi pia wapatikane hata kwa wiki tukipanga mara mbili, na mambo mengine pia yapo na yataelezea. Mwisho kabisa, kuna baadhi ya mtihani mkubwa wa wazazi wapo hapa, wana watoto nyumbani mwao hawasomi madrasa, wapo hawasomi nini? Madrasa. Anasahau yule mtoto siku ya Kiyama ataenda, ataambiwa wewe kwa nini hujaswali? Kwa nini hukujua kusoma? Ingia motoni. Atasimama katika ukingo wa moto, ataambia ya Allah, kosa si langu, kosa la fulani. Kosa si langu, kosa la nani? La fulani. Zinachukuliwa yale madhambi yake yote, unapewa wewe, thawabu zake anapewa mtoto, mtoto anachoma peponi mpaka. Ndio maana akamwambia yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Siku hiyo mtu atamkimbia nani? Mwanawe. Kwa sababu gani? Hakumpeleka chuoni. Sababu ya kwanza hiyo. Kwa hiyo utakimbilia mbio kwa Wachina, upo katikati. Yule bwana sikumuhimiza chuoni, nilikuwa namuhimiza kwenda wapi? Shule tu. Tupeleke watoto madrasani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa waliotoa maeneo yao Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, aondoshee dhiki, aondoshee ghadhab, aondoshee matatizo. Na sisi tuliokuja hapa kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matatizo yetu yote yaondoke kwa baraka ya jambo hili ya siku ya leo. Na huyu mama Bi nani binda wako Mwenyezi Mungu kwa alipo amfutie dhambi zake, azibadilishe ziwe za kheri kwa hichi walichokiwaza watoto wake na wajukuu zake. Wakusema sina la zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.